Salimia ndugu yako, peana mkono. Ni usiku mzuri sana. Ah, inapendeza. Wahubiri wamekuwa hapa wa kimataifa. Salimia mwenzako, salimia, salimia. Baba, unapendeza siku zote.
Ndiyo Yesu.
Baba, tunakushukuru tangia tulipoianza kesha hii umekuwa pamoja nasi Yesu Kristo.
Asante Mungu Baba. Ndiyo Mwokozi.
Ulinzi wako uko juu yetu Baba.
Ndiyo Baba.
Ni vipindi vingi vimepita mahali hapa, hata nami umenipa pumzi na fursa ili nikapate kuongea kwa niaba yako Yesu.
Ndiyo Yesu. Ndiyo. Ndiyo Yesu.
Naomba kibali nitakaponena na wanao, wacha nisinene ya kwangu kama mwanadamu, bali naomba mwongozo na hekima ya kutoka juu, kama unavyosema katika Yakobo 3 mstari wa 17.
Ndiyo Baba. Tangulie Yesu. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Baba, nanyenyekea nikapate mwongozo wako.
Ndiyo Yesu.
Walio mbele yangu Baba, watoe upofu, watoe uwete, wafungue hata na akili zao.
Fungua Baba.
Ninaponena Baba, wakapate kupata kitu na wakapate kubadilika.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba.
Ninajua uko pamoja nasi Yesu Kristo, endelea kutulinda. Chukua wewe nafasi ya kwanza ndani ya ibada hii.
Ndiyo Yesu.
Ninazokataa ni zile njama za giza, njama za mapepo ninakataa, njama za shetani ninakataa, nguvu za giza ninavunja, mashetani ninakemea katika.
Ta. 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 Moja. Kea. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Safisha anga Yesu, safisha anga Baba, safisha anga usiku wa leo.
Safisha Baba. Safisha Yesu. Ndiyo Baba.
Wacha mema yako yakaonekane, wacha neno lako likapite na nguvu zako zikaonekane.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Walio wagonjwa wakapone, wanaohitaji kutakasika wakatakasike, maana ni neno lako tunaenda kulinena, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina.
Ndiyo Yesu. Sasa Yesu. Ndiyo Yesu. Amen.
Makofi kwa Yesu, makofi, makofi, makofi. Wapenda sana watumishi wa Yesu Kristo. Angalia jinsi mnavyopendeza wakati masaa yamekuwa meusi, wakati usiku umeingia, munang'ara kwa kuacha vitanda vyenu ili muje mumtukuze Bwana anayetawala mbinguni na hata duniani. Jipigieni makofi, makofi mazuri, makofi mazuri. Mara nyingi watu hawapendi kujisifia familia zao, lakini mimi napenda sana kujisifia familia yangu. Niko na mke mmoja, watoto watano na wajukuu kadhaa. Si inapendeza? Makofi kwa Yesu, makofi. Ah, amenibariki Bwana, makofi mazuri. Na wewe ukinipigia makofi mazuri utabarikiwa. Ukinipigia makofi mazuri utabarikiwa. Pigia Yesu sasa, pigia Yesu, pigia Yesu, pigia Yesu makofi mazuri. Inapendeza jinsi tunavyoinuka. Mumeona vijana wetu wa mama wetu wameanza sasa kujitokeza wazi kwa kila kazi ya huduma, na hiyo inapendeza, si ni sawa? Tumewasikia wakihubiri hapa na neno linatembea, si ni sawa? Tuko na mgeni ndani ya nyumba, amenitembelea, ni rafiki yangu, alikuwa na crusade pale, na leo siku ya kwanza atatulia tu, atawasalimia wakati nimemaliza, na akitutembelea hiyo siku nyingine anaweza kutulisha neno, si inapendeza? Leo atatusalimia, nikimaliza nitampa nafasi awasalimie, na itakuwa inapendeza namna hiyo. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Katika mwelekeo na katika desturi za wokovu, watu walibaki pale pale. Wapendwa, hata tukiangalia Biblia vizuri, Yesu alikuja na mambo ya mwanzo ya Torati, baadaye akaja na mambo ya kwamba Torati ameikamilisha na sasa tuko katika Roho. Lakini kuna watu waliokoka katika mrengo wa dini, lakini wamebakia wapi? Pale pale.
Inatupasa tunapookoka sasa tuangalie maandiko vizuri na tubadilike na maandiko jinsi yanavyokwenda. Makofi kwa Yesu. Nimekwisha omba, nimekwisha tanguliza neno kwa Baba. Ninaomba tu nisikize, lakini usilale. Si ni sawa? Nisikize tu. Ujumbe wangu ni dhambi za ukoo, ama ukipenda zabibu mbichi. Hivyo ndivyo nitatembea. Ni ujumbe ambao unaweza kukushangaza, lakini tembea nami, nawe utapata mtini mzuri mtamu. Utakula mtini. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaona ufunuo huo? Kuna mtini mbovu na mtini mzuri. Yote yatakaa kwa kikapu kimoja, tena sio nje ya hekalu jamani, ndani ya hekalu. Tini mbovu na tini nzuri zote ziko ndani ya hekalu, lakini mwenyewe atakuja kubagua nzuri ni ipi na mbaya ni ipi. Ni sawa na magugu na ngano ya kuwe pamoja, lakini siku ya hukumu tutatambua ukweli uko wapi. Makofi kwa Yesu. Ndiposa leo nikaja na ujumbe huu, na wacha nikugusie kidogo mpendwa, usiku wa leo, iwe ni jirani, iwe uko hapa, tega sana masikio yako, kwa sababu mambo mengine huenda usiyasikie tena baada ya usiku wa leo, lakini ukiyaweka rohoni, wewe mwenyewe ndio utayatoa ukiyahubiria watu wengine. Makofi kwa Yesu. Mimi nimewaambia mara nyingi kama watu wa Beroya ya kwamba tunaweza kuwa wachache au wengi, lakini ukweli wa Yesu ukisimama mahali, wapendwa, panapendeza. Ukweli wa Yesu ukisimama. Mara nyingi nawaambia kwamba vituko vingi vinavyofanywa na wahubiri makanisani na hata katika manyumba yao, vituko hivyo mimi huwa siendani navyo. Si ni sawa? Na nimewakataza mara nyingi sana, abudu Yesu katika roho na kweli, wachana na vitu. Makofi kwa Yesu. Nikaangalia nikaona kuna kanisa limejaa watu, na mchungaji akaanza kuomba vile huwa ninaomba hapa wakati wa deliverance, tunaomba, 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 watu wote wanaanguka wakigaagaa. Maombi yamejaa. Lakini mbona hawa makameramani huwa hawaanguki? Ama wao si wao? Ushawahi kuona kameramani ameanguka? Ama wao sio wao? Wao hawapaswi kuanguka, wana speed governor wao. Tuache vituko bana. Umewahi kuona kameramani ameanguka wewe? Hata kama watu wataanguka wote, ushawahi kuona? Ati video imeanguka yote iko chini, wapi wapi? Mbona kwani hawa roho hawajui ama anawabagua? Tuache vituko wapendwa. Kala nani Jackson, mbona huwa huanguki wewe? Mpigaji keyboard mbona huwa hakunji ile tukanunua mpya? Yeye roho hamtaki, yeye roho. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo roho akiingia anachagua, mpiga kamera mwache, piga vyombo mwache, lakini hao wengine sasa chini. Wote chini hapa. Wewe watu wache mchezo bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunahitaji kutembea katika roho. Sawa, inapendeza hiyo. Ningependa kuanza na kitabu cha Kutoka. Ningependa unisikize mpendwa, kuna jambo labda nitafundisha litakusaidia. Dhambi za ukoo, na utanielewa tu. Zabibu mbichi. Yesu hahukumu watu wawili kwa kosa moja, bali Yesu anahukumu yule mtenda kosa ndiyo atakayefanya nini? Atakayehukumiwa. Jana nikiwa nahubiri Thursday, niliwaambia watu ya kwamba hivi sasa tunaishi nyakati ambapo ukikosa kitu, ukikosa mali, ukikosa utajiri, utatengwa na watu. Lakini ukipata mali ukiwa tajiri, utapendwa na watu. Lakini ukiwazidi wale watu, watakuchukia. Ukiwazidi na mali, sasa wanaanza kufanya nini?
Kukuchukia. Mali ni huduma iliyo ndani yako. Waibrania inasema tunayo mali idumuyo ndani yetu. Mali inayodumu inakaa wapi? Hiyo mali ambayo ulipokea, ambayo ni wokovu, ukiipata utaanza kutengwa na utaanza kuchukiwa na utaitwa mbaya, kwa sababu umepokea mali isiyoonekana kwa macho ya wanadamu. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Kabla hatujasonga na andiko, nataka kusawazisha jambo. Jana nilipokuwa nahubiri nilisema ya kwamba enyi wamama tunaowapenda, enyi wake zetu wazuri sana tunaowapenda, jamani, lindeni ndoa zenu, maana ndoa ni muhimu sana, na watu wengi wanatamani kuitwa tu mke wa fulani, watu wengi wanatamani tu ndoa, lakini wewe umeipata yako unaichezea. Nikawapa watu mfano, nikasema ya kwamba yuko mtoto wa rais anaitwa Charlene Ruto. Juzi katika mkutano wa mhubiri kutoka Amerika anaitwa Benny Hinn. Benny Hinn amekuja hapo Nairobi, amekuja ni mhubiri wa kimataifa, lakini mtoto wa Ruto, msichana wa president, akajitokeza mbele akamwambia Benny Hinn, nimekuja hapa mbele, sitaki mali, nataka tu niombee nipate mume. Ah, jamani, jamani wa mama, wewe uko naye hapo wamnyima sima, wewe uko naye wamfungia mlango, umetoka wapi? Rudi ulikotoka. Lakini Charlene Ruto yeye anataka tu mume. Unafikiria yule msichana amekosa nini? Pesa yuko nazo, magari yuko nazo, chakula anakula kile anataka, lakini alijitokeza mbele ya mhubiri Benny Hinn akamwambia, mtumishi wa Mungu kutoka Amerika, niwekee mkono nipate ka kijana, nipate nyumba. Ah! Wamama mnanisikia kweli? Nipate tu mtu ambaye nitampikia chai, nitamuita mume wangu. Tena yule msichana mtoto wa rais alitoka bila haya na bila kuogopa umati. Watu wamejaa stadium nzima, yeye amepiga magoti, anawekewa mkono, anaomba mume. Na wewe uko na kajamaa hapo unakamwagia mwagia maji, unakatukana tukana, unakapigia siba mbichi mbichi, unakarushia pesa, hii ni mia gani, rudi nayo. Lakini kuna mwenzako anaomba tu kuitwa mke wa fulani. Wamama, tusimame katika ndoa zetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimetumia mfano huo, uko live. Hata ukitaka kuangalia habari za siku hiyo utaona yule msichana alienda kwa mzungu Benny Hinn. Mzungu anashangaa, mtoto wa rais anakuja msichana. Anasema huyu sasa ataomba dunia nzima. Alimwambia sitaki yote hayo, nataka mulume, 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 nahenza mulume peke yake. Ah! Nahenza mulume. Ah, jamani, mnanielewa kweli? Mnanielewa? Anataka ndoa, anataka ndoa.
Amina. Ila pate raha duniani
Mamake barikiwa sana mama pastor. Kuna watu wanalia bwana. Kuna watu wanalia bwana. Ukishashikilia hivi, shikilia kama vile mtu, usiachilie tena.
tena.
Hebu wewe mwenyewe fikiria, yule msichana amekosa nini? Amekosa nini? Kama ni pesa anazo zote, kama ni magari anayo,
Si hapa akiuma kichwa ubaki hapo.
Hiyo sasa mpaka ang'olewe. Mpaka ang'olewe hapo, anakwama hapo. Si sawa? Pigia Yesu makofi mazuri. Wamama tunaowapenda jamani, hayo ni mambo ambayo ni madogo tu katika utumishi, lakini mimi naona ni vyema sana tuyatambue, kwa sababu tusipoyatambua basi tutatembea vibaya. Si ni sawa?
Amina.
Tusomee hilo andiko mtumishi, soma hilo andiko. Alafu pia hilo andiko likiwa linasomwa, usiwe mvivu wa maombi, usiwe mvivu wa kuomba kile unataka. Jaribu siku zote, peleka hoja zako kwa nani? Kwa Bwana, naye Bwana atakusikiza pasipo uvivu. Nisomee andiko mtumishi. Ujumbe wangu ni dhambi za ukoo, zabibu mbichi. Yesu Kristo hahukumu watu wawili kwa kosa moja. Yule yule aliyetenda kosa, huyo ndiye Bwana anamtaka.
Haya, twende mtumishi. Kutoka 20 mstari wa 4 na wa 5.
Kitabu ni Kutoka 20 mstari wa 4 hadi wa 5.
Ndiyo.
Inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga
Ehe. Usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala kilicho chini duniani
wala kilicho chini duniani
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia. 5.
Mstari wa 5.
Ehe.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana wa maovu ya baba zao
wana na maovu ya baba zao
hata kizazi cha tatu na cha nne
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
cha wanichukiao.
Twende 6.
Mstari wa 6.
Ndiyo. Nami
Nami kidogo mtumishi.
ehe ehe
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao.
nami na warehemu maelfu elfu wanipendao. Makofi kwa Yesu. Keti tu dada. Kuna maneno mawili nataka uyaangalie vizuri, wanichukiao na nawarehemu. Maandiko yanatuambia usijifanyie sanamu ya kuchonga wala chochote kile ukakisujudia. Na mara nyingi tumesikia kwamba Mungu anapatiliza na kufuatiliza kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, cha tatu na cha nne. Ukipatilizia, maana ya kupatilizia inaweza kusema kushughulikia, pia inaweza kusema kufuatilia, kitu kama hiyo, si ni sawa? Ndiyo kufuatilia kizazi. Yaani ukoo wenu unaangaliwa na Mungu kuanzia kizazi cha kwanza cha babu yake babu yako, anafuatilia kizazi cha babu yako na hao wengine mpaka ifikie kwako. Sasa hapa inasema usisujudie sanamu. Kuna kitu nataka uelewe mpendwa. Mababu zetu walikuwa ni wachawi. Mababu zetu wengine walikuwa ni waizi, wengine walikuwa ni wauaji, wengine walikuwa ni wakora, wengine walikuwa wanaabudu sanamu moja kwa moja. Hao ni mababu zetu, mababu zetu walikuwa wakifanya haya mambo, si ni sawa?
Amina.
Sasa basi sisi tunaonywa ya kwamba tusisujudie sanamu, yaani tusiombe Mungu mwingine tofauti na Kristo ambaye ndiye Mungu wa kweli. Tusisujudie sanamu. Naye anafuatilia vizazi vyetu. Je, kizazi cha kwanza cha kwenu kilikuwa vipi? Kama babu yako alikuwa mchawi na wewe hujaokoka, ule uchawi wa babu yako utakufuata, ile damu itakufuata, maana mchawi ndiye mganga na ndiye muuaji. Kama babu yako aliwahi kuua mtu siku hizo, itakufuatilia kwa sababu wewe ni damu ya huo ukoo, si ni sawa?
Amina.
Kama wazazi wako walikuwa wanaabudu shetani na makoma na nini, wewe nawe utaanza kumwacha Yesu, uanze kushika mburuga, uwe nani? Mganga, kwa sababu kizazi chenu kinafuatiliwa. Lakini kuna afueni hapo kwa hilo andiko linasema linafatilizia kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne wanichukiao. Tayari hapo umeona sentence, kuna mabadiliko hapo, si sawa? Wanichukia.
Yao.
Sasa ikiwa wewe ukoo wenu kulikuwa na umalaya, alafu wewe ukatae Yesu, hiyo damu ya umalaya itakufuata, maana unamchukia nani? Yesu. Nafikiri unanielewa. Kama ukoo wenu kulikuwa na wizi na wewe umemkataa Yesu, Yesu anasema atapatilizia, atafuatilia, na unaanza kuona unageuka mwizi. Kwa wale wamchukiao nani? Bwana. Si ni sawa? Lakini hapo mbele mstari wa 6 inasema nami, hapa ndio nataka uelewe sasa, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Sasa unaelewa nini hapo? Katika ukoo wenu Yule atakayeokoka amepona. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama babu yako alikuwa ni mchawi na pale kwenu hakuna mmoja atachukua matunguri akawa mchawi, basi lazima mmoja atachukua. Lakini kama wewe utajiepusha na kusema sitaki mambo ya mababu, nataka Yesu, hautawahi kuwa mchawi, kwa sababu ile damu ya uchawi imetakaswa na wewe kumpokea Bwana. Wanielewa? Lakini wewe pigia Yesu makofi mazuri. Anasema anawarehemu wale wampendao. Wanaompenda Yesu ni wale waliokubali kuokoka. Na wewe ukikubali kuokoka, hata kama mamako alikuwa mzinzi, hata kama babako alikuwa msherati, ukimshika Yesu, damu ya usherati haitawahi kukufikia, maana umemshika mkuu wa wakuu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hivi ndio inatupasa tuepuke laana za ukoo. Laana za ukoo ziko, zili sawa, na sisi kuziepuka sio kumchukia Yesu, bali ni kumpenda Yesu na kuzifuata amri zake. Sasa wewe umepona, makofi kwa Yesu. Ndiposa mimi na wewe katika familia zetu unaweza kuta kuna watu ni mataira, wengine ni wendazimu, wengine wananyongwa kila siku, lakini wewe ukienda pale mzima, kwa sababu uko kwa mfalme wa wafalme na umetakaswa na damu moja tu iliyomwagika pale msalabani. Damu za ukoo hazitakufuata, mashetani ya ukoo haitakufuata, maana umempokea Yesu Kristo. Hapa ninaleta nini? Nataka unielewe ya kwamba kuna watu wanaibiwa mpaka leo makanisani, kuna watu wanateswa mpaka leo na wachungaji, na kuna washirika wameweka akilini mwao ya kwamba mimi hata kama nimeokoka, lakini lazima nikavunje madhabahu ya kwetu. Kwani madhabahu inavunjwa na pesa? Hapo ndipo nataka tuambiane wapendwa, anayevunja madhabahu ni nani? Na ukimpokea Yesu bado utabebana na watu ati ndani ya boma letu kuna laana za ukoo, kuna madhabahu iliwekwa tukavunje. Unaambiwa toa shilingi 10,000 za nini na uko na Bwana wa mabwana? Jamani, tusiwe wajinga, tusiwe wajinga ndani ya wokovu. Huyo Yesu uliyempokea na unamwamini hatoshi kuvunja hayo madhabahu, si anatosha? Sasa unakuta mshirika yuko kanisani, lakini anasumbua mchungaji saa yote, twende kwetu, unajua madhabahu ya kwetu, unajua laana za ukoo zimejaa. Huyu uliyembeba ni nani? Wale waliomkataa Yesu katika ukoo wenu, wacha wanyongwe, lakini waone wewe mzima. Na wao wakiona wewe mzima watasema yule jamaa anafuata njia gani? Utawaambia mimi sina mganga yoyote, mganga wangu ni Yesu. Njooni kwa Yesu tupate kupona. Pigia Yesu makofi mazuri. Jamani, nawafunza leo tusiwe wajinga na wafungwa wa watumishi ama wachungaji. Sasa hivi ukitaka kuvunjiwa madhabahu ni 10,000, ukitaka laana za ukoo ziondolewe ni 20,000. Lakini sasa wokovu wako ni wa kazi gani? Hebu jiulize, huyu Yesu nilimpenda ya nini kama bado naweza toa pesa ndio anitumikii? Wapendwa, tusimame imara. Simama kwa zamu, kwa maombi. Hakuna laana ya ukoo, hakuna madhabahu ya kwenu itakufuata. Hata kama babako alikuwa anafuga nyoka, huyo nyoka akifika mlangoni kwako anachomeka, anarejesha ripoti, pale ni noma, pale ni noma, pale ni noma, kuna waka moto bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Na huu ndio upumbavu ambao bado tumebaki nao kama watumishi ndani ya mahekalu. Unakuta mtu ana Yesu ndani yake na hajiamini. Hivi mimi au wewe bado naweza kumfuata mchungaji nimpe 10,000 akanivunjie madhabahu? Yesu wangu ana kazi gani sasa? Wokovu wangu ni wa nini? Hata nimefika kwetu na watu, jamani, nyoka wanatokea kona hii, nyumba na kumba mzazi, nyoka ya nini bana? Mimi nilipige magoti nimwambie Baba, takasa, na inatendeka. Na utaenda kwenu watu wote wa wagonjwa, wewe ubaki mzima, maana wewe umetakasika. Inafaa waone Yesu wako, ndio nao waokoke kupitia Yesu uliyembeba. Ukishaokoka, madhabahu inavunjwa na Kristo ndani yako, hakuna mengine tena. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hivi leo usisumbuke tena ya kwamba unafuatana na watumishi, twende kwetu, boma letu bana, babu yangu alikuwa mchawi, nyanya yangu alikuwa nini, twende ukavunje madhabahu. Huo ni uongo, atakula pesa na aende zake. Na wewe usiposimama kiwewe na Yesu bado utajongwa. Pesa umetoa na utajongwa, lakini ukisimama na Yesu utatoa hata ndururu na yote itapita. Hebu acha niwaulize, tukasoma andiko hapa ambalo linasema Yesu hahukumu watu wawili na kosa moja. Jipige tu picha, kama babu yako aliroga miaka 100 iliyopita, hati hiyo damu itakufuata wewe mpaka leo. Kwa nini ikufuate wewe? Na Mungu anasema yule aliyetenda kosa ndiye anayehukumiwa. Mimi nikishampokea Yesu, babu yangu niapokee kichapo chake mbinguni mpaka mwisho, sina haja. Wacha peke yake, wacha ale viboko mpaka ale, tusishirikishwe kabisa, hatuna uhusiano. Wakati akiroga siku wewe siku wako mimi, usiniletee zake za kunipatiliza. Hebu twende kwa Kutoka 32:32. Kama aliroga akaua, niangojee kichapo chake. Hatuna uhusiano na hiyo kosa alifanya, maana Mungu anasema anahukumu yule aliyekosa peke yake. 32:32 Kutoka. Soma hapo.
Kitabu ni Kutoka mlango wa 32 mstari wa 32.
Ndiyo.
Walakini sasa
Walakini sasa
ikiwa utawasamehe dhambi,
ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika.
na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. 33.
Ndiyo.
Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta
Bwana akamwambia Musa, mtu yoyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
katika kitabu changu. 34.
Ndiyo.
Basi sasa huenda ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale
Basi sasa enenda ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale
ambapo nimekuambia habari zake.
ambapo nimekuambia habari zake.
Tazama, malaika wangu atakutangulia.
Tazama, malaika wangu watakutangulia.
Pamoja na haya siku
Pamoja na haya, siku
nitakayowajilia
nitakayowajilia
nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao.
nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao. Keti tu. Mpendwa, ninajaribu kukufungua macho uelewe Injili vile inavyokwenda siku za leo. Tusibaki na desturi tulizotoka nazo kwa dini, tukasoma maandiko vile vile yalivyo kavu bila kupata ufunuo wake. Bado tutatoa pesa na kumbe tuna uwezo wa kutenda jambo kwa jina la Yesu. Hapa ni Musa, walikuwa wametengeza sanamu ya dhahabu, Haruni na wana wa Israeli. Musa alipokuja, Mungu akakasirika na wana Israeli wote. Sasa Mungu anazungumza na Musa kuhusu kosa lililotendeka. Musa akaona haina haja niendelee kushindana na Bwana wangu, wacha nimkubalie Bwana, mimi nashika zamu ya hawa watu, nawapenda sana hawa ndugu zangu wana Israeli. Kama umeniandika mimi katika kitabu cha uzima, basi niondoe mimi uandike hawa. Lakini Mungu akakataa, akamwambia Musa, wewe hukunikosea, mimi nataka wale walionikosea. Sasa babu yangu aliroga miaka 20 iliyopita, mimi nifuatwe mimi huku, na Mungu unaona Mungu anakataa huku. Sasa mimi nakosa gani? Tena niko mzima huku niko mzima huku na niko na Yesu, hati bado damu ya babu yangu itanifuata. Yesu anakataa. Yule babu aliyerukaruka na usiku uchi akamatwe huko, akamatwe huko, alipe damu yake, maana mimi niko na Yesu. Na hii ndio watu wanasema, unajua ukoo wetu ni ukoo wa umalaya, ukoo wetu ni ukoo wa wizi, ukoo wetu ni ukoo wa uchawi, mpaka nilete mchungaji, nilete mtumishi hapa, ameniambia 20,000 nikimleta hapa atafanya maneno. Wapi? Wapi?
Atafanya maneno na unyongwe hivyo hivyo na umalaya uendelee hivyo hivyo. Simama mwenyewe kwa zamu ya kwamba mimi nina Yesu na Yesu aniondoe kwa dhambi za walionitangulia, siwajui, sikuwaona, damu yao isinifuate mimi. Yesu ni rehemu, maana nakupenda. Kwa Kutoka 20 mstari wa 6 anasema na warehemu wale wanipendao. Na katika Methali 8:17 inasema na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Mimi nampenda Yesu na namtafuta kwa bidii, tena nikatoa 10,000 nikavunja madhabahu ya nini? What for? Na si unaona watu walivyowajinga makanisani? Watu hawataki kujukumika, mtu hataki kufunga, hataki kuomba, anataka kwenda kuwekewa mkono rahisi rahisi. Wacha mchezo bana. Shika zamu uone Yesu akitenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko imesema Mungu amekataa hata kumhukumu Musa kwa ajili ya kosa la wengine. Sasa mimi babu yangu alikuwa mwizi, aliiba. Mimi nifuatwe nini? Na hata Musa ameambiwa mimi sihukumu mtu na kosa la mwingine, lakini itakupata wakati wewe umemchukia Yesu. Kwa Kutoka 20 mstari wa 5, wale wanichukiao. Si imeandikwa vizuri sana. Ukimchukia Yesu ni kwamba umekataa wokovu. Sasa wewe utaroga kweli, utapokezwa matunguri. Kama babu alikuwa mchawi, utaenda mwenyewe ukanunue manguo mekundu uvaa, maana umemkataa nani? Yesu. Na kama umemkataa Yesu, wizi utaanza kuiba mapenseli mashuleni, uibe mitungi ya watu mlangoni, mpaka uje ung'oe madirisha, kwa sababu damu inakufuata. Bado hujapata ulinzi wa Baba ambaye ni Yesu Kristo. Makofi mazuri. Soma Kumbukumbu la Torati 24:16. Ningependa kukutoa kwa mambo yanayotendeka leo. Na wapendwa, hata kama tulikuwa tunasema elimu sijui elimu, mpendwa, ni vizuri ujue kusoma na kuandika, kwa sababu wasiojua kusoma na kuandika wanavunja sana madhabahu. Wao ndio wanavunja sana madhabahu, hawajui kujisomea wenyewe maandiko. 24:16. Hebu soma.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati mlango wa 24 mstari wa 16.
Ehe.
Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao.
kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao,
Ehe. Wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Ehe. Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake
Mwenyewe.
Babu, asante babu, bye bye. Nyanya bye bye. Wewe nyanya, wewe babu, tumeachana, tumeachana.
Amina.
Sitawekewa dhambi ya babu yako.
Yako.
Lakini wewe mwenyewe kwa wasiwasi wako umeshikwa na kahoma, usiku paka amelia juu ya nyumba yako, wavuka feri. Wewe wavuka feri, wewe tafuta waganga ama watafuta wataalamu. Ya nini na uko na Yesu? Hamjajua kuna watu wameokoka na wanaenda kwa waganga. Wako tena wengi. Ati paka jana usiku paka amelia juu ya paa yangu. Paka ni kawaida yake kulia usiku, hiyo ni kawaida ya paka, halii mchana. Yeye analia usiku. Sasa hii ni maajabu. Ni maajabu gani kwako paka akilia usiku? Kuna maajabu? Hakuna. Wapendwa, ninawaambia tusiwe waoga, tuamini kwamba Yesu anawe. Warumi 1:16 inasema Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Na wewe umeshaisoma Injili, uko na neno ndani yako, uko na Roho ndani yako, uko na Kristo ndani yako, bado una hofu ya uoga uoga. Oh, babangu alifanya hivi, inaweza kunifuata. Maandiko yamesema baba auawe kivyake na mtoto auawe kivyake, kila mmoja abebe msalaba wake. Ninawaambia hizi DHAMBI za ukoo na laana za ukoo ni njia ya watumishi kula pesa. Hakuna kitu pale. Pale hakuna kitu. Ukisimama wewe na Yesu unayemjua, hakuna lolote litakalo kufuata. Na usipompenda Yesu, umchukie Yesu, haya kufuata sasa hivi. Sasa hivi Mganga wewe, unakuwa mchawi kabisa, unakuwa muuaji, maana umemchukia Bwana wa mabwana ambaye angekuongoza vizuri. Pigia Yesu makofi. Leo jua kama babu yako alikufa miaka 50 iliyopita, matendo yake aliyotenda, angoje hukumu yake polepole, tusisumbuane. Aniache mimi nihubiri Injili polepole, nifike Yerusalemu polepole, hatuna uhusiano. Pigia Yesu makofi mazuri. Ati chura amelia sana nyuma ya nyumba yangu usiku. Chura analia usiku wakati wa mvua. Kila wakati wa mvua utamsikia analia. Sasa hiyo nayo tusemeje? Kila wakati wa mvua analia. Ezekieli 18 anzia 1. Kila wakati wa mvua analia hapo nyuma. Sasa tusemeje hapo? Waenda kuvunjiwa madhabahu, chura amelia. Wapendwa, tuangalie sana. Na ndiposa mhubiri kama mimi ama wanaofuata mafunzo kama haya hawatawahi pendwa, kwa sababu kuna mbinu za watu katika makanisa kula. Kuna watu hawakutumwa kula pesa za watu bure bure, wametumwa neno lifike mahali pake. Ni sawa?
Amina.
Ikiwa mimi nitakubali nikwambie nitakuja kwenu kuvunja madhabahu, badala nikwambie sikiza ndugu yangu, hizo ni dhambi za ukoo, simama na maombi, funga na uombe, nami nitakusaidia. Hayo mapepo hayatafika hapo. Nakwambia, unajua kule kwenu ni mbali. Ni sehemu za wapi? Ni sehemu fulani. Basi kule kwenu ni mbali, inahitajika gari itiwe mafuta. Na hiyo gari unajua inagharimu sana 15,000 mafuta ndio tufike. Alafu taangalia kile mambo itafanyika. Unatoa 15,000 za gari, alafu tena unatoa na pesa unaenda. Si ni sawa? Munaenda, ni mchezo tu unaenda kufanywa, maana yale madhabahu yatavunjwa na msimamo wa wale mtaenda nao, lakini madhabahu yatavunjwa na msimamo wako wewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe ndio una msimamo. Ukisimama vizuri yatakwenda, lakini ukitaka kudanganywa utadanganywa. Makofi kwa Yesu. Ni mambo madogo tu kusimama na Yesu na mambo itendeke. Mkatae Yesu, mchukie Yesu, unyongwe. Hata kama umeokoka utanyongwa, maana uko vuguvugu ndani ya kusanyiko. Twende mtumishi.
Kitabu ni Ezekieli 18 mstari wa kwanza inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema.
Ehe. Neno la Bwana likanijia tena kusema, ndiyo.
Mstari wa pili, je, maana yake nini hata mkatumia mithali hii
Je, maana yake nini hata mkatumia methali hii katika Israeli mkisema,
katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi,
baba amekula zabibu mbichi,
nao watoto wakatiwa ganzi la meno?
nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Ni swali hilo, eh?
Mstari wa tatu, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu,
Ndiyo. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu,
hamtakuwa na sababu ya kuitumikia tena mithali hii katika Israeli.
hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena methali hii katika Israeli. Bwana anafunga methali hiyo. Twende mstari wa 4.
Mstari wa 4, tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu,
Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu,
ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
Roho ile itendayo dhambi
Roho ile itendayo dhambi itakufa.
itakufa. Mstari wa 5, bali kama mtu ni mwenye haki
Ndiyo. Bali kama mtu ni mwenye haki
na kuyatenda yaliyo halali na haki.
na kuyatenda yaliyo halali na haki, tosha tu. Wana wa Israeli walikuwa na desturi ya kutumia methali moja ya kwamba baba amekula zabibu mbichi, sasa meno ya mwanawe mtoto wake ndiyo yanakufa ganzi. Yesu anasema hamtatumia tena methali hii ndani ya Israeli. Yule aliyetenda dhambi, huyo ndiyo meno yake yatakufa ganzi. Pigia Yesu makofi. Unaelewa nini hapo? Unaelewa nini hapo mpendwa? Baba ndiyo amekula embe bichi, baba ndiyo amekula zabibu mbichi. Yaani kiufupi, baba ndiyo ametenda dhambi. Baba aliiba, baba aliroga, baba aliua, baba alibaka.
Mtoto anayezaliwa, kwa nini kosa liwe lake? Yeye amezaliwa akakuta babu ashafanya hayo, ndiyo maana inasikia baba amekula. Kwa nini mtoto anayezaliwa sasa ndio apatiliziwe, apewe dhambi? Bwana anasema hapana. Kama vile roho ya mwana ilivyo, ndivyo roho ya baba ilivyo. Sasa kati ya hao watu wawili, roho itakayotenda haki haitakufa jamani. Makofi kwa Yesu. Lakini roho itakayotenda dhambi itakufa. Ikiwa baba aliua naye mwana asiokoke, kumbuka damu ya kuua itamfuata, naye ataua, naye atahukumiwa na dhambi ya kuua kwa sababu alimkataa Kristo. Sasa wote wanaweza hukumiwa kwamba ni wauaji. Lakini huyu mwana akijua ya kwamba yuko Kristo ambaye ni wa haki na kweli, sina haja ya mambo ya ukoo, namfuata Yesu. Namfuata Yesu maana ana uzima. Namfuata Yesu kwa maana ana uzima. Namfuata Yesu kwa maana ana uzima. Amina. Baba aliua, baba aliiba, baba aliroga, baba alikula zabibu mbichi, baba alitenda dhambi. Mtoto maskini anazaliwa, mbona watu waanze kusema huyu mtoto pia ni kama babake? Hapana. Mtoto akitambua haki na kweli ya Kristo na aseme mimi namfuata Kristo, naichukia dhambi, huyo mtoto yuko salama. Maandiko yanasema yuko salama. Lakini mtoto naye akimkataa Yesu, sasa mtoto naye ile damu ya ukoo itamfuata, naye ataanza kuuaua, naye atakuwa pia mtenda dhambi. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna hii roho ya ukahaba, roho ya usharati, roho ya umalaya. Kwa mfano, mama yeye alikuwa ni kahaba mashuhuri anayejulikana. Mama ni kahaba, anajiuza. Sasa imefika wakati amezaa mtoto wa kike. Mtoto wa kike amekuwa katika umri sasa wa kuweza kuolewa, lakini kila mtu akiuliza kwamba yule ni msichana wa nani yule, mimi nimemwona ni mzuri, nataka niongee na wazazi wake. Wanakwambia mamake kahaba yule, alikuwa kahaba yule, achana naye. Lakini kumbuka, huyu mtoto mnamhukumu bure. Yeye yuko kanisani na anamhubiri Yesu na ameokoka. Sasa watu wanafuata kwamba mamake alikuwa kahaba, hata alikufa na ukahaba. Huyu mtoto jamani, amezaliwa na anampenda Yesu, amekosa nini? Ndio Yesu anasema methali hiyo iondoke ndani ya Israeli. Mtoto ni mwema, atabaki kuwa mwema, hawezi kuwa pia naye amekula zabibu mbichi. Makofi kwa Yesu. Jamani, haya mambo ninayoyasema hamjawahi kuyasikia. Msichana anataka kuolewa, lakini watu wanamtia msichana fitina, wanamtia kijana fitina. Wataka kuwa wanani wewe? Anataka kuwa yule mrembo pale. Wewe ingia pale. Mamake kwanza, mamake huyo ametembeza sana mtaani hapa. Babake hata ni kijembe chenye babake anaitwa kijembe hapo mtaani. Babake ni hatari sana. Unakuta kijana anasema okay, sawa. Msichana anakosa ndoa kwa ajili ya methali. Lakini huyu msichana akidumu ndani ya hekalu na amtumikie Yesu kama tini tamu, kwa nini kijana asimuoe bila kuangalia tabia za ukoo wao? Maana yeye kwa kumpokea Yesu amekuwa kiumbe kipya na ametakasika. Jamani, si ni sawa? Pigia Yesu makofi mazuri. Kijana anataka kuoa, amemfuata msichana, wamekubaliana. Na si unajua lazima msichana aulize ulize. Na yule kijana kwao ni wapi? Ambaye yule babake ni mwizi sana, hata alikufa uwizini huko. Babake ni mchawi sana yule, hata alikufa uchawini huko. Wewe ukiolewa katika ule ukoo, jitayarishe kukimbia uchi usiku. Yaani washaamua tayari kwamba ile familia ni mbaya. Lakini yamkini kijana wa watu ni mwimba kwaya kanisani, ni Jackson mcheza keyboard hapa. Ni mcheza keyboard hapa, anampenda Yesu. Hiyo imeisha.
Hapana bana.
Pigia Yesu makofi. Nimepigia mfano tu kwa sababu usiwe na shaka, usiwe na shaka. Hivyo ndivyo watu wanavyoongea, na unakuta kweli kijana hataoa ule mtaa, hataoa kwa sababu kila mtu anamtaja kwa dhambi ya wazazi wake na dhambi ya ukoo wake. Wengine hata baba zao pia ni wazuri tu, lakini wanafuata nyanya zao na babu zao. Lakini nakuhakikishia jambo moja leo, ukiamua kumshika Yesu, hakuna dhambi ya ukoo, hakuna laana ya ukoo, hakuna chochote cha ukoo kitakufuata, maana wewe umetakasika kwa jina la Baba aliye mwema siku zote. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo tunapoona kijana amerekebishika na anamfuata Yesu, tusitie maneno kwamba huyu bado ni kama baba yake. Maana watu walikuwa wanasema kama mama alikuwa kahaba, hiyo tabia, hiyo damu lazima itakuwa ni damu moja. Nakwambia leo sio damu moja. Aliyekula zabibu mbichi huyo huyo afuate huyo huyo huko.
Huyo.
Maana Yesu amesema sitahukumu mtu kwa kosa la mwingine. Na yamkini huyu mmoja aliyempokea Yesu kwa hiyo familia anaweza kupeleka wokovu kwa boma lote na watu wakamjua Mungu ndani ya boma lote kwa sababu ya kuvumilia na kumfuata Kristo. Kuna watu hawataki historia mbaya. Akijua kwetu kulikuwa kubaya, yeye anataka kuwa na uzuri ili atoe picha nzuri kwa familia yao, lakini bado wanahukumiwa. Bado wanahukumiwa kwa dhambi za wale waliotangulia. Hiyo Yesu anasema jamani, mimi naikataa hii methali, ondoeni hii methali, baba si kama mtoto, ondoeni na isitumike tena. Atakayetenda haki huyo namwandikia tiki na anaingia mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu. Yoeli 1:1-4. Haya maandiko ni ya Agano la Kale, alafu niwape Agano Jipya tufunge. Wapendwa, hakuna laana za ukoo, hakuna dhambi za ukoo. Kuvunja madhabahu ni kupenda kwa. Ukimkubali Yesu, huyo Yesu atakayekaa ndani yako ndiye atavunja madhabahu. Sio 10,000 uliotoa ndio inavunja madhabahu. Madhabahu inavunjwa na Yesu, sio pesa. Makofi kwa Yesu. Wacha nikwambie, watu wanadanganywa tu. Watu wanaenda kwa makanisa, mtu anawekewa mkono, nimekuombea, nimevunja madhabahu. Baada ya wiki mbili ugonjwa unarudi ule ule. Hakuna kitu kimefanyika kwa sababu muhusika hajachukua nafasi yake na kusimama kwa zamu. Muhusika akisimama kwa zamu hata hahitaji pesa, inavunjika yenyewe. Na ndio wale wanaopenda rais, leo yuko kwa muombezi huyu, kesho amevuka ameenda kwa muombezi huyu, yule si anatafuta wale wakali, waombezi wakali. Utazunguka dunia nzima, muombezi mkali ni Yesu. Mara yuko Mtwapa na wale watu wa Lejo wamekamata watu wa ndani ya ziwa huko, sijui anabatizwa nini, vituko tu. Lakini ukweli ni kwamba yote ni kujitesa, yote mhubiri anasema ni kujilisha upepo. Lakini ukweli ni kwamba yote uko nayo wewe na uamuzi unao wewe mwenyewe. Makofi kwa Yesu. Yoeli 1. Yesu huwa ana mambo matatu tu. Yesu ukimuomba ana mambo matatu. Anakuambia mwanangu subiri. Ukiomba anakuambia mwanangu subiri nitakupa. Unapozidi kuomba anakuambia okay, ni sawa. Sasa zidisha tu maombi nitakupa. Alafu mwisho anakuambia chukua. Lakini hii step ya kwanza huwa hatuitaki, kwa sababu utakapoomba na isitendeke unajitia hofu mwenyewe. Mimi nakwambia vumilia mambo uone Yesu anavyotenda. Mimi na huyu mke wangu, kuna yule mtoto wangu mdogo anaitwa Dorcas. Mimi hata nilikuwa simfikirii tena huyo mtoto, maana kwisha ilikuwa ni kama mwanadamu unasema mtoto hata ananguruma tu. Mama anazunguka naye, tunaomba tunaomba tunaomba, wapi? Nikamwambia mama tulia, kwa sababu huyu mke wangu naye kila huduma alikuwa ni lazima aende kama mama wa hapa. Kwa hiyo mama wakiwa na huduma popote, yuko na mwana mgongo, mwana hata hawezi kuangalia juu. Lakini siku moja tu Yesu akatenda na mtoto akapona, na mpaka leo ni mzima. Usiogope wakati haijatendeka. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua kuna waokovu ambao asipoona Yesu akitenda anaenda huyo. Huyo anaenda. Yeye ameweka yuko On your marks yani. Imeombwa na haikutendeka, set go. Ajui kama ataanguka ng'oke meno huko mbele. Soma hiyo Yoeli 1. Yoeli 1:1 mpaka 4.
Kitabu ni Yoeli mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Ehe.
Neno la Bwana lililomjia Yoeli
Neno la Bwana lililomjia Yoeli mwana wa Pethueli.
mwana wa Pethueli. Mstari wa pili.
Mstari wa 2.
Sikieni haya
Sikieni haya enyi wazee, sikilizeni
enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi.
enyi wenyeji wote wa nchi.
Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu
Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu
au katika siku za baba zenu?
au katika siku za baba zenu?
Mstari wa tatu.
Ndiyo.
Waarifuni watoto wenu habari yake,
Waarifuni watoto wenu habari yake,
watoto wenu wakawaambia watoto wao,
watoto wenu wakawaambie watoto wao,
na watoto wao wakakiambia kizazi kingine.
na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. 4.
Mstari wa nne.
Ehe.
Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige,
Ehe. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige,
na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu.
na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Tosha tu. Hiyo mstari wa 4 ni life cycle ya yule mnyama anaitwa nani? Caterpillar, si sawa? Inaanza na larva, inasongea, ndio hizo. Yule mnyama anazunguka butterfly, si sawa? Hiyo ni life cycle ya butterfly, vile inavyokwenda. Hawa wazee wetu wa kitambo walijua ya kwamba wamemtenda Mungu dhambi, walijua ya kwamba walishika dawa, walijua ya kwamba walikuwa wachawi, walijua ya kwamba walikuwa wauaji na waizi. Lakini maandiko yanasema, je, mliwaambia watoto wenu? Hawakutuambia yale waliotenda. Maana kama wangetuambia na sisi tungewaambia watoto wetu. Lakini ukweli ni kwamba hawakutuambia. Wangetuambia mambo haya mawili. Wangetuambia kwamba sisi tuliua, sasa nyinyi mkubalini Yesu muwe salama. Jambo la pili ni kwamba sisi tuliua, sasa tunahitaji mubebe matunguli yetu muendelee. Sasa mtoto achague mwenyewe. Sijui kama hapo mnanielewa. Kwa sababu hawa wazee wetu, hawa baba zetu, mambo haya yalitendeka wakati wao. Si ni sawa? Lakini hawakuwaambia watoto wao. Yaani baba zetu hawakuwaambia. Ilikuwa ni waambiwe kwamba mwanangu, mimi hapa ni mchawi nafuga nyoka. Si ni sawa? Usiku mimi niko mbio sana na chatu hapa. Na hii lazima nikiwa naenda wewe uri uikubali mwanangu. Sasa kijana amue mwenyewe, au babu amwambie mwanawe, mwanangu, haya mambo ni mabaya, mimi nayafanya tu kwa vile niliarithi kutoka kwa babu yako huko nyuma, ni mabaya, achana nayo. Ukisikia kuna Yesu mahali mfate huyo ye. Lakini hawakutuambia. Sasa kwa vile hawakutuambia, sasa nasi tunaliwa, tunazidi kuliwa na zile dhambi, kwa sababu nasi hatumemkataa Yesu. Yoyote aliyemkataa Yesu, hata awe tajiri namna gani, itazunguka mpaka atakuja atakuwa maskini, maana alichonacho kitaliwa vile vile, kwa sababu damu ya ukoo wake inadai. Lakini akimpokea Yesu, chochote atakachopewa ni salama na ni safi. Kwa hiyo wangetuambia ukweli kwamba wewe mtoto wangu, wewe mjukuu wangu, amua, unataka Yesu ama unataka mikoba? Kama unataka mikoba upe, pigia Yesu makofi mazuri. Kwa vile hawakusema, sasa watu wanaishia kumwacha Yesu na kuingia kwa hizo dhambi, na zinachanganyana na ukoo. Unakuta kila alichokuwa akifanya babu ndiyo sasa mjukuu anafanya. Maandiko imesema wale walichukiao, si ndio? Lakini wale walipendao na warehemu. Hata kama babu yako alikuwa mwizi na muuaji na mchawi, ukimpenda Yesu, rehema iko juu yako, maana inasema nitakurehemu ukizifuata amri zangu. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo leo nafikiri tumegundua kitu kimoja. Tumegundua ya kwamba tukimshika Yesu vizuri, hatuhitaji vituko vingine vya kuvunjiwa madhabahu. Hiyo pointi nataka uishike sana. Na kama utakuwa na hiyo roho bado, endelea kuliwa pesa ndugu yangu. Wewe ni dosi, continue. Watakula sana, Lakini inahitajika msimamo wako wewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Siwezi kuwa nimeokoka na bado nataka kuvunjiwa madhabahu. Niko na Yesu na bado laana za ukoo zinanifuata. Zikigonga hodi, ninaongeza maombi. Zikigonga hodi, maana zitakushtua kweli, lakini zikikushtua ongeza maombi. Kuna wengine mababu zao walikuwa wakikimbia na chatu usiku, wengine mababu zao manyanya zao wanakimbia na chui usiku. Saa 8 usiku yuko mbio, akitaka kufa anamrithisha mwanao. Inakuwa ni ya urithi, ya urithi, ya urithi. Lakini wewe utakayemwambia babako sitaki, na mtaka nani? Yesu. Umepona completely. Hata babako akakulaani, Methali inasema, Methali 26:4, laana isiyo na maana haimpigi mtu, kwa sababu Yesu ndiye mkuu. Nani atakulaani mpite Yesu? Warumi 8:31 inasema Yesu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hebu soma Warumi 8. Hebu mimi nataka nikupe nguvu za Yesu tu, kwa sababu kuna mtu ameokoka lakini bado ana wasiwasi ya kwamba huyu Yesu wangu ataweza kweli. Warumi 8 inakwambia Yesu akiwa upande wetu, nani mwingine? Nani? Ni nani mwingine? Nani? Nani? Hebu twende mtumishi.
Kitabu ni Warumi 8 mstari wa 31 inasema, basi tuseme nini juu ya hayo?
Ndiyo.
Mungu akiwapo upande wetu,
Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
ni nani aliye juu yetu?
Hebu wewe fikiria hapo umekaa. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mteule, wewe unangojea uzima. Mungu yuko upande wako. Je, ni nani atakuwa juu yako? Kama utafuata amri na sheria za Yesu, bado kuna kitu kinaitwa laana za ukoo ama madhabahu ya ukoo itakuandama. Ikitumwa kwako, ikifika mlangoni, ile kofi, ile joka litakula, hata rudi tena. Maana mkono wa Bwana uko popote na macho yake nao, atamzaba kofi moja tu ile jichatu, haji tena. Hata akipewa assignment anasema nimechoka leo, kwa sababu hapaingiliki. Mungu akiwa upande wetu hakuna. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi sidhani kwa nini huwa tuna hofu. Ninajiuliza mara nyingine, mbona huwa tuna hofu ikiwa tushampokea Yesu? Yes, kuna wale wanakuja kuombewa wokovu vuguvugu. Yesu anajua wewe utakamatwa tu. Lakini ukijitokeza kwamba ni Yesu, hata kama ni kunichukua nichukue, utauona mkono wa Bwana ukitenda kazi. Makofi kwa Yesu. Soma Warumi 10 hapo 9 na 10. Ukimkiri utakuwa huru na madhabahu yote. 9 na 10, Warumi 10 9 na 10. Warumi 10 9 na 10.
Kitabu ni Warumi 10 mstari wa 9 nasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
utaokoka.
Kuokoka ni kuwa huru. Ukimkiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, alafu ndani ya moyo wako umemwamini, sidhani kama utavunja madhabahu ya ukoo wewe. Sidhani kama utakuwa na laana za ukoo. Umemkiri kwanza mbele za watu kwamba Yesu ni Bwana, alafu ndani ya moyo wako umemwamini. Uko huru, yani umeokoka, wewe umetakasika. Na unapozidi kusoma neno, Yohana 17:17 inakwambia hili neno ndio linatutakasa. Hata kama kumebaki makunyanzi, unaposoma neno inakatwa katwa mpaka shetani akija anaona mahali pasafi, anaona nuru, anasema pale siendi. Jamani, kwa nini tusimshike Yesu tuache vituko? Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Yohana 15 soma 7. Alafu tumalize na Wakorintho wa pili. Yohana 15 soma 7 nielezee.
Kitabu ni Yohana 15 mstari wa 7 inasema, ninyi mkikaa ndani yangu,
15 7. Ninyi mkikaa ndani yangu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lolote,
ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
nanyi mtatendewa.
Keti tu mtumishi. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Hebu unaelewa vipi? Wewe umempokea Yesu, ukamwambia Bwana Yesu, nimekukiri kama Bwana na Mwokozi wangu. Yesu anaingia ndani yako, si ndio? Naye anaingia ndani yako, anakaa ndani. Alafu hapo maandiko yanakwambia si yuko ndani, omba lolote nawe utapewa. Kwa hiyo huwezi piga magoti ukavunja madhabahu ya ukoo wewe. Huwezi piga magoti ukavunja laana za ukoo wewe. Ama hilo si lolote. Ndilo lolote, si sawa? Katika mtazamo wa Kristo si ni lolote hilo. Kuna wengine watasema nitaomba msichana mzuri. Ah, hiyo si ya Kristo. Tunaenda na mambo ya imani. Usiombe vitu opposite. Hilo lolote, hilo lolote.
Hata hiyo beautiful unapewa pia.
Lakini sasa una mke zai tena upewe, unaona sasa hilo si lolote hilo.
Hapo hapo si lolote.
Sasa ndio nakataa mimi.
Champion
Kuna watu watasema lolote, sasa aanze kutumia hiyo njia kwamba nimeokoka. Sasa naomba bibi ya mtu. Ah, hilo si lolote bwana. Hapo hapo kidogo tuache pending kidogo, si sawa? Hilo si lolote tujaribu. Huo ni mzaha wewe. Kwa hiyo Yesu umemkiri naye akachukua nafasi akakaa ndani yako, anakwambia omba lolote. Sasa ukifika pale kwenu, kuna wachawi wa boma ndani ya boma lenu kabisa, kuna waizi ndani ya boma lenu kabisa, kuna waongo na kuna washerati. Wewe piga tu magoti pale katika boma lenu, mwambie Yesu, uko ndani yangu, niko hapa, vunja kila kitu, na Yesu atatenda. Yesu atatenda, maana wewe ni mwanawe na wewe unafuata amri zake. Sauti yako ikiita unaomba, lazima ageuze kichwa aseme mwanangu huwa anasemaje? Hao wachawi hawa. Ukiwa umeenda kwenu bara alafu uone watu waongee na wewe, alafu siku mbili tatu wanasema huyu jamani mchawi, jua wamekujaribu, wakakuta Yesu yuko pale, walitwangwa kweli hao. Walitwangwa. Kuna watu hata ukikutana nao wanakata njia nyingine, hawataki kufika karibu na wewe kwa sababu uliyembeba ndani yako ni mkuu. Maandiko iko wazi jamani, wakati mwingine tusome maandiko polepole. Yesu anasema wewe ukimkubali na yeye akae ndani yako na wewe ukae ndani yake, omba sasa. Na kumkubali si ni kukubali toba tu. Sisi sote tulikubali toba ya Kristo. Sasa kwa nini wewe usiombe? Ukizifuata amri za Kristo nawe utatendewa. Lakini kuna watu ni wavivu. Nilikuwa nataka kueleza kwamba neno uvivu likikuzoea litakuharibia hata maisha. Kwa sababu neno uvivu, hata ukiliandika neno uvivu, uvivu, sasa tuseme uvivu tu, hatujaweka uvivu wa kuomba. Neno uvivu tu ukilisoma kwenda hivi, hapo umekamatwa. Na ukisema sasa wacha nilisome kurudi hivi, ndio umekamatwa kabisa, maana inasomeka vyote vyote uvivu. Hebu iandike alafu isome. Iandike tu alafu isome. Sasa ukiwa mvivu wa maombi, ukienda hivi inakukamata, ukirudi hivi inakukamata. Sasa shetani amekukamata. Usiwe mvivu wa maombi. Akiwa ndani yako omba na yeye atakusaidia, maana amesema omba lolote kwa jina lake. Wakorintho wa pili 3:17, tufungie hapo. Inapendeza, inapendeza, inapendeza kabisa. Unaona hata hii mambo na umbea, masengenyo hivi.
Vimungu vingine, ni vitabia vingine ambavyo pia vinatokana na ukoo. Lakini siku moja nikawaambia ya kwamba wewe kama mteule inahitaji siku moja utangaze vita dhidi ya nafsi yako mwenyewe. Kama unanielewa, amka tu siku moja mwambie Yesu, mimi natangaza vita dhidi ya nafsi yangu. Yale masengenyo yaliyo ndani yangu leo ni war. Unamshika masengenyo na mbwaga chini huko ndani huko. Unampiga kichwa masengenyo. Uko naye, yani umetangaza vita dhidi ya nafsi yako. Maana huo uchafu inakaa wapi? Hapa. Wivu, masengenyo, umbea, tangaza war. Mwambie Yesu, nimetangaza vita dhidi ya nafsi yangu. Kilichobaki humu ndani leo kitanitambua. Umefunga na unaomba. Utasikia kesho ukiona mtu anasengenya utamkanya. Ukijiona unakanya mtu akisengenya, jua umetangaza vita na nafsi yako na wewe umepona. Ndio maana unaweza kukanya mwingine. Hakuna mtu anayekanya mwingine, hakuna mwizi anayemwambia mwingine wache wizi. Lakini atakapoacha ule wizi atakuwa na nafasi ya kumkanya
mwenzake.
Ukijiona watu wanasengenya na wewe unasikia kutapika na unasikia kuambia nyinyi sasa huo ni wokovu gani? Jua wewe umetangaza vita na nafsi yako na umetakasika. Lakini ukisongeza kiti, wasemaje? Wasonga songa na kiti chako. Bana chini sasa hivi. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo inatupasa tutangaze vita dhidi ya nafsi zetu. Bado kuna vitu vimebaki ndani. Huku na ngano zikae pamoja. Kuna vitu ziko hapa ndani tunafaa tutangaze vita na. Sasa tangaza vita na hiyo. Siku moja nikawaambia ya kwamba huu mdomo, kama serikali ingeweka ushuru ama kodi ya kwamba maneno unayoongea yanalipiwa kodi, umbea ungeisha siku hiyo, maana kila mtu angechagua kile cha kuongea. Umbea ungeisha mara moja, kwa sababu ukiongea neno serikali inataka kodi ya hilo neno. Sasa utasengenya za ngapi? Iwekwe kodi ya kwamba ukiongea unalipia ushuru. Dunia ingekuwa nzuri sana, maana umbea wote ungeisha. Kila mtu angechagua kile cha kuongea kisicho na maana. Maana utalipiaje kodi kitu kisicho na maana? Lakini kwa vile akilipiwi ushuru tunaongea tu. Soma Wakorintho tukimalizia hapo. Wa pili 3:17, na wapenda sana watumishi, lakini huu ujumbe nimekuja nao, nimewaambia ujumbe kama huu mara nyingine inaweza chukua muda kabla haijahubiriwa, kwa sababu wapendwa, tunaposoma Biblia shetani naye anatupiga vita kama watumishi, ili kile tulichofunuliwa tusipate kuwaletea. Kwa hiyo kwa vile Yesu amenipa nguvu na ameniongoza nipeane huu ujumbe, elewa leo na ufundishe wengine waache kupoteza muda wao na kuvunjiwa madhabahu. Hakuna madhabahu inavunjwa na pesa. Ujikubali wewe mwenyewe na yote yameisha. Jamani, yote yanaisha. Hakuna laana za ukoo. Laana ya ukoo inaisha mahali umemkubali Kristo kwamba Yesu ni Bwana na uanze kufuata amri za Kristo. Hakuna laana moja. Utaona watu wa kwenu wanakuwa wendazimu, wanakuwa mataira, kuna maboma, watu ni walevi mpaka wanalala njiani, lakini wewe utatoka mzima, maana umemkubali Yesu Kristo wa kweli. Pigia Yesu makofi mazuri. Simama tu hivyo hivyo, Yesu atakubariki kwa kusimama. Unaona, kuna ulevi mwingine mtu anaweza kuona kwamba ndugu yake, baba yake, rafiki yake ni mlevi, akachukulia huu ni ulevi wa kawaida. Kuna ulevi mwingine si wa kawaida. Kuna babu yako alikufa kwa ulevi, na wewe umemkataa Kristo, ile damu inakufuata wewe, nao unakuwa mlevi. Wewe unafikiria mtu na akili zake anaweza lewa akalala mtaroni mpaka kesho asubuhi? Sio bure, ni madamu na malaana ya ukoo yanafuata, lakini hiyo itaisha wakati mhusika mwenyewe atakapomkubali Kristo na kumtumikia, yote inakwisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Na wacheni niwape siri moja, kwenda kwa hao mahaya altars na wahubiri wakubwa wale wenye upako na powers, wanakuombea leo, baada ya wiki moja unarudi pale pale, maana wewe mwenyewe hujachukua nini? Hatua. Atakuombea, lakini baada ya wiki moja Utaanza oe bia moja, nini, umerudi tayari. Lakini chukua hatua. Nikisoma haitasomwa Habakuki 2:1 inasema simama kwa zamu. Wewe simama kwa zamu yako na utauona ukuu wa Bwana. Achana na kunung'unika, simama tu kwa zamu na mambo yote itakuwa sawa. Twende mtumishi, nikimalizia hapo.
Kitabu ni Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 17 inasema, Basi Bwana ndiye Roho,
Ehe. Basi Bwana ndiye Roho,
walakini alipo Roho wa Bwana,
walakini alipo Roho wa Bwana
hapo ndipo penye uhuru.
hapo ndipo penye uhuru. Wacha nirudie ile andiko ndio nieleze. Unajua tunataka kuwa huru katika laana za ukoo na madhabahu ya ukoo, si ni sawa? Sasa nisikize tena. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Wewe ukitaka uhuru wako dhidi ya laana na madhabahu ya ukoo, mfuate Bwana, maana alipo na Bwana ndipo kuna Roho na hapo ndipo kuna uhuru wa kweli. Si wataka kuwa huru dhidi ya madhabahu na laana za ukoo? Hapo kwa Bwana ndipo penye nini?
Uhuru wa kweli.
Usiende kwa mwingine, uhuru wa kweli uko kwa huyo Bwana. Naye ukienda kwake, yeye atakusafisha, atakuosha na utang'aa kama tai. Pigia Yesu makofi mazuri. Nashukuru sana wapendwa, ni vizuri kuhubiri pamoja, lakini kuna mifano nimewapa na pengine nimetumwa na kuangalia mambo yaliyojificha ambayo watu hawayaelewi. Nimekuambia ya kwamba kama kweli Roho ameshuka na Roho anatawala ndani ya hekalu, Roho anatawala ndani ya kusanyiko, mbona makameramani hawaanguki? Kuanzia leo fikiria hilo sana. Huyu kameramani Roho anambagua, eh? Akifika kwake anaambia piga tu picha, acha niendelee na hawa wengine. Kuna vituko ama hakuna vituko?
Tuko.
Viko vituko.
Ndio.
Nitawakumbusha kwamba Charlene Ruto aliomba Bwana, wamama shikilia ulicho na tena, shikilia ngubao bwana. Mama Teresia, tingisha huo twaleni mzambarau, shikilia huo mzambarau. Musa, shikilia hapo. Majina yako ni nani? Ochieng. Ochieng ndio Musa jamani, msifikirie kwamba nimepokonywa mkazamani. Musa anaitwa Ochieng jamani, eh? Hajaenda kwingine. Karibu, karibu mtumishi, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuongeza andiko hapo.
Karibu bwana, karibu. Mimi nimemaliza, nilikuwa na finalize tu nimalize. Inapendeza.
Kuongeza andiko katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro.
Ehe, na naomba mtumishi ukisoma hilo andiko ueleze, kwa sababu Roho ametufunulia kitu, si sawa?
Waraka.
Ningependa wewe mwenyewe ujieleze upate kuelewa, eh?
Amina. Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 18 na 19.
Waraka wa kwanza wa Petro 1
18 na 19.
Twende, twende.
Semaje jamani, some.
Soma tu, soma tu kwa haraka.
Inasema, maana mnajua ya kwamba nyinyi mlikombolewa katika mwenendo wenu usiofaa ambao mlipokea kutoka kwa wazee wenu, lakini hamkukombolewa kwa vitu vyenye kuharibika, kwa fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, ambaye alikuwa kama mwanakondoo asiye na dosari wala doa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni kweli kabisa umetufundisha kwamba hakuna mwanadamu ambaye anayeweza kuvunja madhabahu wala kitu kingine kiwezacho kuvunja madhabahu.
Ndiyo.
Ni kweli kabisa tulizaliwa katika laana za ukoo, wengine tulizaliwa katika laana za usherati na uzinzi, wengine katika ulevi, lakini hapa nio Petro anatuambia kwamba tulikombolewa,
Tulikombolewa.
tulikombolewa katika mwenendo wetu usiofaa.
Ehe, ehe.
Tena anasema kutoka kwa wazee wetu, lakini hatukukombolewa kwa vitu vinavyoharibika.
Kutoka kwa wazee wetu. Ehe, yaani hapo kwa kifupi unasema kwamba yale waliofanya wazee wetu tulikombolewa kwa hizo.
Tulikombolewa tulipokiri jina la Yesu, na hatukukombolewa kwa sababu ya kwamba eti tulitoa fedha, maana fedha ni kitu kinachoharibika.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Magari ni vitu vinavyoharibika, bali tulikombolewa na damu ya Yesu Kristo.
Damu ndio ilitukomboa.
Tulitukomboa. Kwa hivyo hii inatufunza ya kwamba mtu mwingine asikudanganye akakwambia wewe hiyo ugonjwa unaokusumbua ni ugonjwa umerithi kutoka kwa ukoo wenu.
Very good.
Kwa hivyo naona uuze ile nyumba ulionayo ili ulete hapa madhabahuni na ndipo utakapopokea uponyaji.
Ndiyo.
Huyu moja kwa moja mtambue kwamba ni yule alioambiwa watakuja, yani ni mwizi. Sababu maandiko Petro hapa anatuambia sio vitu vilivyoharibika vilivyotukomboa, ila ni damu pekee ya Yesu ambayo hiyo inadumu milele.
Ila ni damu. Amina. Makofi, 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 makofi. Waraka wa kwanza wa Petro 18 na 19. Tulikombolewa sio kwa vitu vinavyoharibika, hata pesa inaharibika, si sawa? Lakini tulikombolewa kwa ile damu ndio iliyotutakasa. Kwa hiyo sisi ni watakatifu kupitia kwa damu na tumetolewa kwa zile dhambi za mababa zetu. Jamani, Biblia inapendeza tu, ni vile watu huwa hatutaki kusoma, alafu tukipigwa chenga kidogo tunakubali. Wacha nikwambie, hii Biblia imefunua mambo mengi ya siku za mwisho kwa wazi sana. Hakuna maombi yanayonunuliwa kwa pesa. Sadaka unatoa kwa hiari. Ni lazima utoe kwa sadaka, lakini kile unachotoa usipimiwe. Na naeleza hivyo, si sawa?
Amina.
Sadaka ni lazima kwa maandiko, lakini kile unachokitoa kama sadaka ni kwa hiari, si sawa? Utaambiwa lete 10,000 ama kuna bei za kupigiana. Vile unavyompenda Yesu utamtolea jinsi unavyompenda. Mwingine labda ana kitu cha kuongezea. Nashukuru hamkulala. Karibu karibu ndugu Rua. Ujumbe huu ni muhimu sana, na huu ni ujumbe utakufundisha usiwahi kuibiwa ibiwa. Unasikia? Usiwahi kuibiwa ibiwa. Kama unatoa toa mwenyewe. Wataendaje bila kupelekwa? Hiyo ni sawa? Hiyo si unaielewa ni sawa? Warumi, twende.
Tumsifu Bwana Yesu. Mimi naongeza andiko kutoka kwa kitabu cha Wagalatia 6 mstari wake ni wa 5. Nasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Wagalatia, soma mtumishi, soma nani msomaji wetu. Wagalatia 6
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Kitabu ni Wagalatia 6 mstari wa 5 nasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Kwa hivyo furushi lako wewe ni yale matendo yako na jinsi unavyotenda.
Ndio.
Ndivyo ndio furushi lako utakalobeba. Sasa litakuwa furushi lako pamoja na mababu zako ikiwa wewe umemkataa Yesu.
Na ukimkataa Yesu mababu wanaingia.
Kwa hivyo Mababu wanaingia. Kwa hivyo kwa sababu si wewe ni wao.
Wewe ni wao.
Sasa watakushirikisha katika hiyo. Kwa hivyo lazima utafuatiliwa. Lakini sasa kama wewe umekwisha kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi na kuweza kuzitimiza amri zake, sasa wewe umekuwa hauko katika msururu wa wale mababu.
Ndio.
Kwa hivyo wewe hautakuwa mmoja katika wale watakaobeba furushi.
Amen. Amina.
Amina. Barikiwa.
Ndio maana katika Agano la Kale hata unakuta nani anaitwaje yule aliye anaitwaje nani Asia ama nani? Maandiko yanamaliza kwamba alilala na babaze. Si sawa?
Yule aliongezewa miaka 15.
Huyo ni mwingine yuko katika wafalme. Asa alimkataa Mungu akalala na nani? Yaani alienda kule mababu walienda. Ni viboko eh? Wacha wangojee viboko. Karibu ndugu Meza.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Na mimi niko na swali na ningeliomba nisaidike mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu tukiangalia kweli katika mambo ambayo umetufundisha na tukiangalia kweli maandiko, Mungu amezungumza mambo ya kwamba mimi ninapotenda dhambi, dhambi yangu isihukumiwe ama mtoto wangu asihukumiwe kwa ile dhambi, ila mimi mwenyewe nipate kuadhibiwa kwa ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Mwanadamu wa kwanza alifanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na alipofanya dhambi, vivyo hivyo hiyo dhambi Mungu akamlaani kwa sababu ya ile hasira ama ile adhabu ya kumpatia yule mwanadamu aliyefanya hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na alipofanya hiyo dhambi, Mungu akamlaani akamwambia sasa utakula kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mke pia akalaaniwa vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini sasa kama kweli Adamu na Hawa walilaaniwa, wanakula kwa jasho na wanazaa kwa uchungu, mbona na sisi pia tupitie katika ile damu ama ile dhambi ambayo Adamu na Eva walifanya?
Amina.
Amen.
Amina. Kuna mtu atamjibu? Sisi ambao tuko siku za leo, si ni sawa? Njia ni ile moja tu ya kumkubali Yesu, si ni sawa? Mama yoyote aliyemkubali Yesu anaweza kuzaa hata kwa nyumba akiwa peke yake. Si mnayaona haya?
Ndio.
Si wanazaa wenyewe tu?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wanasema kuna uchungu.
Haiko, wanazaa.
Eh? Amina. Na kama ni kazi, je, mkono uko juu eh?
Wacha nijaribu.
Ehe.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni kweli swali la Benson liko sawa na vizuri sana, lakini tunasahau kuwa ya kwamba wakati wa Adam, baada ya hapo Yesu alileta kitu kinaitwa ukombozi, ambao ni neema.
Neema
Na ndio maana anazungumza, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Wakati watu wanateseka, wanahangaika hata kwa hizo kazi ambao mnasema hizo jasho, lakini wewe ukiwa ni mwenye haki, kuna penye haki, kuna miracles zinafanyika juu ya maisha yako. Uteseki jinsi watu wanavyoteseka, kwa sababu uko chini ya neema. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia mbali na hiyo kuzaa kwa uchungu ni kweli, lakini ukisoma katika maandiko pale kuna mfalme aliyekuwa ametoa amri ya kuwa wale Waibrania wauawe, lakini kuna wamama
Kutoka 1 ama 2:15.
Kutoka 1 wakati wa Musa hapo.
Wakati
Wale wazalishaji wanaenda wanamwambia mfalme, tulikuwa tukifika tayari tunapata wamezaa.
washazaa tayari,
Washazaa wenyewe. Hao walikuwa wanazaa wenyewe kivipi? Na hata sasa hivi kuna wanawake hata wanazaa wenyewe. Hata kuna mmoja alishawahi shuhudia hapo, yule ambaye akamshomoroni.
wanazaa wenyewe tu.
Wanazaa wenyewe. Ni kwa sababu halikuwa yuko chini ya neema.
Ndio.
Lakini wewe ambao hutakuwa chini ya neema, lazima kidebe kitapita. Lazima utatoa mapeni, utaenda unanunua mtoto kwa 200,000. Kwa hivyo jua mambo yanaenda change. Ndio maana unaambiwa Adamu wa kwanza na Adamu, kuna Adamu wa pili. Tofautisha hiyo mambo na utapata.
Adamu wa kwanza alikuwa wa rohoni, Adamu wa pili wa mwilini.
Alikuwa wa rohoni, pili alikuwa wa mwilini. Sasa ukimpata Yesu utarudi, kwa sababu Yesu atakuwa anakupigania vitu vyako.
Amina.
Barikiwe.
Okay, tutakuja kuichambua zaidi lakini okay, wacha huyo aendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitasoma andiko hapa kwa kujaribu tu swali la Benson. Warumi 3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Warumi
3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Alafu 24 inasema wanahesabiwa haki bure kwa njia ya neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo zile laana za Adam na Hawa zinaisha wakati unapookoka.
Ndio inaisha. Kwa sababu hapa hebu ni 20 na ngapi umesoma?
23 24.
Haya, inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sasa wote wamefanya dhambi, ndio ile dhambi imeunganisha watu wote.
Wanadamu wote.
Alafu kuna koma, alafu inasema na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli hata Adamu alipofanya vile si alipungukiwa na utukufu. Lakini wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Hilo andiko limemaliza swali lako, hata hakuna kitu tena.
Kabisa.
Kwa sababu ni kweli sote tumetenda dhambi, lakini tunapookoka Tunapata ukombozi kupitia kwa nani? Yesu Kristo. Mama Teresia pale ana jambo. Benson, nafikiri hiyo imeeleza vizuri kidogo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi niko na andiko hiyo Exodus 20.
Unajibu swali?
Ninaongeza andiko kwa huo ujumbe ambao tumekuwa nao.
Benson, tumemaliza vizuri. Haya, ngapi?
Exodus 20. Sasa tuanzie hapo 24.
Kutoka 20 mstari wa 24.
Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Amina. Nitaachia hapo, unaweza kuendelea kusoma. Ikifika 25, nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuichonga, umeitia unajisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikisoma hili andiko kuna ufunuo ninaopata. Ni kwamba madhabahu ni nafsi ya mtu. Amina. Na hapo ndipo Yesu anapokaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ikiwa umemkubali Yesu wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe uaminie. Na unaambiwa hapo wewe mwenyewe utatoa sadaka zako. Amina.
Amina.
Nikienda katika huo mstari wa 25, nawe ukifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile imani ambayo uko nayo usiichanganye na yeyote ama na chochote Kile kimeingia ndani mwako ambalo ni hilo neno la Yesu.
Kingine.
Aminia kwa hilo. Kwa sababu utakapoenda labda kwa hao waombezi, utakuwa unainajisi ile imani ambayo iko ndani mwako.
Imeandika hata neno najisi pale.
Amina.
Amina.
Kwa hivyo utakuwa unajichanganya na kujikoroga na kujichafua zaidi. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ushike kile ambacho kiko ndani mwako. Usimame kwa hicho.
Ndio.
Ambalo ni neno la Yesu Kristo. Amina.
Amina. Maana neno ndilo linalotakasa kwa Yohana 17:17. Hilo neno ndio linatakasa na madhabahu ni ndani yetu. Ningeomba tuachie hapo, maana itatusaidia. Si ni sawa? Nafikiri kila mmoja ameridhika. Tusimame nifunge hilo neno alafu nilete mgeni awasalimie kwa dakika chache tu.